Hii ni sehemu ya kwanza kabisa katika msimu huu wa pili wa simulizi nzuri kabisa inaitwa Gobole la Urithi. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 12 ambayo ilikuwa ni sehemu ya mwisho kabisa katika msimu uliopita, msimu wa kwanza tulipokuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo Dr. Linda Alexander alikuwa ameshaanza tayari kulipiza kisasi chake kwa wabaya wake waliomfanyia unyama tangu ametua hapa mjini Songea. Na kwenye orodha yake alikuwa ameshafanikiwa kuwamaliza kabisa Bwana Hamisi ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa pale hotelini Makimakuruga, pamoja na Bwana Ignace Msosa, meneja wa hoteli hii ya Makimakuruga pia. Kopro wa jeshi la polisi Rahimu Mtauni ambaye alikuwa anashirikiana kwa siri sana na akina King Rafael Maembe alikuwa ameshagundua kwamba muuaji ndiye yule mwanamke waliyemtendea mabaya, na tayari alikuwa ameshampigia simu King Rafael Maembe kumpatia taarifa hizo za kutisha. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya kwanza kabisa katika msimu huu wa pili wa Gobole la Urithi. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Mbogo Edgar. Nambari zake za simu ni 0743 632 247. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Bwana King Rafael Maembe akiwa pamoja na wenzake wanaendelea tu kunywa pombe kama kawaida, na huku wakiwafanyia michezo ya kingono wale wanawake. Mara akasikia simu yake ilikuwa imeanza kuita. Alipotazama mpigaji aliona kwamba alikuwa ni kopro wa jeshi la polisi Rahimu Mtauni, yani yule askari wa jeshi la polisi ambaye alikuwa anashirikiana naye. Alipokea simu hiyo mara moja na kisha kuiweka sikioni. Oya, unasema huyo ni demu gani? Mbona mimi simjui? Alikuwa anazungumza pale Bwana King kwa sauti ya juu kabisa, kwa sababu muziki nao ulikuwa ni kwa sauti ya juu. Kaka, nasema kabisa kwamba yule mwanamke ni hatari sana kuliko vile ambavyo anaonekana. Alisikika Rahimu Mtauni kutoka upande wa pili wa simu alikuwa anazungumza vile. Ni wazi kabisa kwamba King Rafael Maembe bado alikuwa hajamuelewa kabisa alichokuwa anamaanisha kitu gani. Msikiliza kwanza bro. Kama unashindwa kuzungumza vizuri basi temana kabisa na mimi mpaka pale ambapo utakapojifunza kuzungumza. Askari mzima unashindwa kabisa kujieleza mtu akakuelewa. Alikuwa anazungumza vile King Rafael Maembe kwa hasira kweli kweli, ilibakia kidogo tu akate simu. Lakini sasa bahati mbaya akabofya loudspeaker na kufanya sauti iwe wazi kabisa kwa watu wengine wapate kusikia. Rahimu Mtauni upande wa pili wa simu akaendelea kuzungumza. Kaka, ni kitu gani ambacho huelewi sasa hapa? Nakwambia kwamba yule mwanamke ambaye mnamtafuta mpaka sasa ameshawaua watu wawili. Hamisi yule mhudumu wa pale Makimakuruga Motel ambaye aliiba mizigo yake pale hotelini, pamoja na yule meneja wa pale hotelini ambaye mlizungumza naye muda mfupi uliopita. Wote wameshauawa na huyu mwanamke. Sauti hii ya Bwana Rahimu Mtauni ilisikika vizuri kabisa, na sio kwa wao peke yao, bali hata kwa wale wanawake pia walipata kuisikia vizuri kabisa sauti hiyo. Wote watano wakatazamana kwa macho ya mshangao, kwa sababu licha ya kugombana na watu mara nyingi sana, na licha ya kuua watu na kunyanyasa watu mara kwa mara hapa mjini Songea, hata kuwadhalilisha pia na kuwasababishia vifo vya kujiua pia, lakini alikuwa hajawahi kabisa kutokea mtu hata mmoja wa kujaribu kuwekeana na vita kama hivi. Ni kitu gani sasa hiki? Inamaanisha kweli kabisa kwamba huyu mwanamke hatuogopi kabisa sisi? Alikuwa anauliza vile swali King Rafael Maembe kwa sauti ambayo ilikuwa nasikika vizuri kabisa. Tukielekea tena upande wa pili, dakika kama 5 mara baada ya kuondoka Arvin pamoja na Linda pale Makimakuruga Moteli, likaonekana gari Land Rover Defender lilikuwa linaingia kwa spidi kali kweli kweli na kisha kusimama karibu kabisa na mlango wa kuingilia ndani ya jengo la hoteli. Askari wanashuka kwenye gari hili kwa haraka haraka sambamba na Inspekta Balongo mwenyewe.
Eneo lilikuwa limechangamka kweli kweli kama kawaida. Ni wazi kabisa kwamba hakuwa na mtu ambaye alikuwa anajua ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea, na pengine muuaji alikuwa bado katika eneo hilo. Kwa sasa ilikuwa ni vizuri kama akifanya juhudi za kumnasa muuaji huyu wa kike. Askari wawili wabaki hapa. Askari wawili wabaki hapa. Wawili waende katika upande ule kule. Mmoja anakwenda naye mimi ndani. Alikuwa anazungumza na inspekta wa jeshi la polisi Revocatus Balongo, na huku alikuwa anaendelea kusisitiza, angalieni kila mtu atakayekuwa na dalili ya kwamba atakuwa ni muuaji, asitoke kabisa hapa. Ni mwanamke mrembo mwenye koti jeusi, kumbukeni kwamba ana gobore. Alikuwa anazidi kuzungumza vile inspekta huyu Revocatus Balongo, na huku alikuwa anaingia ndani ya jengo. Askari wanajipanga vizuri kama ambavyo alikuwa ameelekezwa, na huku askari mmoja alikuwa anafuata kule ambako alikuwa anaelekea yeye kwa mwendo wa nusu kukimbia, kiasi cha kuona kwamba lifti ilikuwa inawachelewesha na kuamua kutumia ngazi za kawaida kupandia juu ya ghorofa. Dakika kama mbili tu baadaye wanaufikia mlango wa ofisi ya meneja, ofisi ambayo Inspekta Revocatus Balongo aliitembelea asubuhi ya siku ya leo, mlango ambao wakati huo funguo zilikuwa zinaning'inia tu kwenye tundu lake. Haraka sana Inspekta Revocatus anafungua ule mlango kwa kutumia funguo ile ile, na mlango ni kweli kabisa wanafunguka. Na sasa wawili hawa wanaingia mpaka ndani ambako walimkuta mwanamke mmoja ambaye huyu alikuwa anatetemeka kwa uoga kweli kweli, na ile tu kutazama katika upande wa meza ya mle ofisini, macho yake Balongo yanatua ukutani, anajionea damu nyingi kweli kweli ambazo zilikuwa zimechafua ukuta, na huku mwili wa Bwana Ignace Msosa, meneja wa hoteli hii ya Maki Makuluga, ukiwa umelala chini na kichwa kikiwa nusu. Mungu wangu, ni vitu gani tena hivi naviona leo? Alikuwa anauliza vile swali Inspekta Revocatus Balongo, na huku alikuwa anatazama pembeni. Alikuwa anakwepesha macho yake asione kile ambacho alikuwa anakiona mbele yake, kwa sababu kusema kweli kabisa ilikuwa inatisha sana kutazama. Ilikuwa ni picha ambayo ilikuwa inafanana kabisa na ile ambayo aliiona kule misifuni. Na kusema kweli kabisa huyo sio muuaji tu, bali ni mtu mkatili sana huyo. Alikuwa anazungumza na Inspekta Revocatus Balongo, na huku alikuwa anamtazama huyu mwanamke ambaye sasa alikuwa amekaa chini, na huku alikuwa anawatazama tu hawa askari wa jeshi la polisi. Inspekta anamtazama huyu mwanamke kwa sekunde chache ambaye sisi tunajua kwamba ndio Pamela mwenyewe, na kisha anamtazama huyu askari wake ambaye alikuwa naye. Mtoe hapo nje na kisha mnisubirie. Alikuwa anazungumza na Inspekta Revocatus Balongo, na kisha alianza kukagua mle ndani, na huku yule askari alikuwa anamshika mkono huyu mwanamke na kumtoa nje. Inspekta Revocatus Balongo anakagua ndani ya hiki chumba cha meneja wa hoteli, na huku kichwani mwake alikuwa anajiuliza maswali juu ya huyu muuaji ambaye alikuwa ni mwanamke mrembo mwenye gobole. Atakuwa ni nani sasa huyu? Alikuwa anazidi kujiuliza vile maswali Inspekta Revocatus Balongo, na huku alikuwa anaokota ganda la risasi ambalo hili lilikuwa na mzigo wa milimita 12. Lilikuwa ni kama lile ambalo aliliona kule katika mitaa ya misifuni. Litakuwa gobore gani tena hili? Alikuwa anazidi kujiuliza maswali Inspekta Revocatus Balongo, na huku alikuwa anazidi kulitazama hili ganda la risasi. Malafu anaonekana wazi kabisa kwamba ni mtu mwenye shabaha kali sana, kwa sababu anatumia risasi moja tu basi na mtu anakuwa ameshamaliza. Alikuwa anazidi kujisemea vile tu Inspekta Revocatus Balongo, na huku alikuwa anatoka nje ambako sasa anamkuta yule askari akiwa na huyo mhudumu wa kike, yani Pamela. Haya dada, sasa unaweza kuniambia ilikuwaje mpaka yakatokea haya yaliyotokea hapa? Alikuwa anauliza vile swali Inspekta Revocatus, na huku alikuwa anamtazama Pamela. Tukielekea tena upande wa pili, koporo wa jeshi la polisi Bwana Rahimu Mtauni mara baada ya kumpigia simu King Rafael Maembe kumtahadharisha kuhusu mwanamke yule mwenye gobole, Kopro anagundua mshtuko mkubwa ambao King Rafael Maembe alikuwa ameupata, ambaye huyu alikuwa ni kijana mkorofi na mwenye tabia za kibabe hapa mjini Songea. Hakuwa anaogopa mtu yoyote ule, na alikuwa anaogopwa na kila mtu hapa mjini Songea. Lakini sasa leo anashuhudia kijana huyu alikuwa anashindwa kabisa hata kukata simu kwa namna ambavyo alikuwa amechanganyikiwa. Wakati askari wanashusha mwili wa marehemu Hamisi kutoka kwenye gari wakisaidiana na wauguzi wa hospitali ya mkoa na kuuingiza kwenye chumba cha kuhifadhia maiti, ndio wakati ambao Koplo Rahimu Mtauni alipopiga simu kwa RCO Mataro. Simu inaita mpaka inakatika bila kupokelewa. Lakini sasa Koplo Rahimu hakati tamaa, anarudia tena kupiga simu hiyo ambayo inaita mpaka inakata bila hata kupokelewa. Rahimu anapiga tena kwa mara ya tatu. Safari hii simu inaita kidogo sana na kisha inapokelewa. Rahimu, vipi tena usiku wa saa 6? Kuna jambo gani ambalo haliwezi kusubiri mpaka jua lichomoze asubuhi? Alikuwa anauliza vile swali mwanaume upande wa pili wa simu kwa sauti ambayo ilikuwa imejawa na mikoromo ya usingizi. Afande, nimeona tu kwamba itakuwa ni muhimu sana wewe kulifahamu hili jambo mapema kabla asubuhi haijafika. Alikuwa anazungumza vile Koplo Rahimu kwa sauti ya upole iliyokuwa na nidhamu ya kijeshi ndani yake. Jambo gani hilo ambalo unataka kuzungumza Rahimu? Anauliza vile swali kwa sauti ambayo ilikuwa na mshtuko, japo ilikuwa na dalili nyingi za kutoka kwenye usingizi. Afande, nilikuwa nataka nikujulisha kwamba yule mwanamke ni hatari sana. Naona ameamua kuanza kulipiza kisasi afande. Alikuwa anazungumza vile Rahimu kwa sauti ambayo ilikuwa imepoa. Hapo sasa ilisikika sauti ya msonyo kutoka upande wa pili wa simu. Unamzungumzia huyo mwanamke kutoka Mbogoland aliyetekwa na kina King Rafael Maembe? Alikuwa anauliza vile swali RCO Mataro ambaye sasa sauti yake ilikuwa imeshaanza kukaa sawa. Ndio, ni huyo huyo afande. Kusema kweli kabisa ni mwanamke hatari sana kuliko vile ambavyo tulikuwa tunafikiria. Alikuwa anajibu vile Koplo Rahimu Mtauni. Ni kama vile bwana Mataro hakuwa anashtuka kabisa na maneno ambayo Rahimu alikuwa anazungumza. Amefanya kitu gani mpaka unasema kwamba ni mwanamke hatari? Na kama angekuwa ni mwanamke hatari kama ambavyo anazungumza Rahimu, si angejiokoa kutoka mikononi mwake na Rafael Maembe mwenyewe ama? Alikuwa anauliza vile swali bwana RCO Mataro kwa sauti ambayo ilikuwa imejawa na dharau. Lakini afande, tambua wazi kabisa kwamba huyu mwanamke ndani ya dakika 10 tu alikuwa ameshafanikiwa kuwaua watu wawili, na tena watu waliokuwepo katika sehemu mbili tofauti kabisa. Alikuwa anazungumza vile Koplo Rahimu kwa sauti ambayo ilikuwa na msisitizo. Safari hii sasa anafanikiwa kuushtua moyo wa RCO Mataro. Sijakuelewa vizuri hapo Koplo. Unasema kwamba yule mwanamke kutokea Mbogoland amefanya mauaji? Amemuua nani? Alikuwa anauliza vile swali RCO Mataro kwa sauti ambayo ilikuwa na mshtuko. Afande, yule mwanamke ameshawamaliza watu wawili. Amemuua Hamisi, mhudumu wa hoteli ya Makima Kuluga, lakini pia ameshamuua meneja wa hoteli hiyo pia ambaye anaitwa Ignace Msosa. Alikuwa anafafanua vile Koplo Rahimu. Hapo ndipo sasa RCO Mataro alipojikuta alikuwa anatoka kutoka usingizini kabisa. Sikiliza vizuri kabisa Rahimu. Inabidi huyo mwanamke apatikane haraka sana, na taarifa hii inabidi ipite kwangu mara moja, na huyo mwanamke asitajwe kwa majina yake, kwa sababu kama akitajwa kwa majina yake na watu wakajua kwamba ni yeye, lazima nchi yake ya Mbogoland itataka kukutana naye haraka iwezekanavyo na kumuuliza maswali. Na kitu ambacho ukijui Koplo ni kwamba yule binti wazazi wake ni matajiri wakubwa mno na ni watu wakubwa sana katika serikali ya Mbogoland. Alikuwa anazungumza vile RCO Mataro kwa msisitizo mkubwa. Lakini sasa afande aliyekuwa anaandika taarifa ni Inspekta Revocatus Balongo ambaye kwa sasa yuko kule hotelini Makima Kuluga anakagua tukio la pili. Alikuwa anazungumza vile Koplo Rahim, na wakati huo tayari askari wa jeshi la polisi walikuwa wanatoka ndani ya jengo la kuhifadhia mwili hapa hospitali. Kwa sasa wewe uko wapi sasa hivi? Badala ya kuwepo katika eneo la tukio, pengine unaweza kuambulia chochote Rahim. Na huyo Inspekta Revocatus taarifa atatoa kwangu. Alikuwa anazungumza vile RCO Mataro kwa sauti ya kukaripia. Mimi nilikuwepo hapa hospitali afande kuleta mwili wa Hamisi, na sasa hivi anatoka naelekea hotelini kuungana na Revocatus Balongo. Alikuwa anazungumza vile Koplo Rahimu, na huku alikuwa anaingia kwenye gari. Okay, sawa Koplo.
Basi hakikisha kwamba unanijulisha kila kitu ambacho kinaendelea. Alikuwa anazungumza vile RCO Mataro Msuya kabla ya kukata simu. Tukielekea upande wa pili kule kwa kina Rafael Maembe kwenyewe, kule ndani ya Kuchile Pub, Bwana Rafael Maembe alikuwa anashindwa kabisa kuelewa namna muuaji anavyojiamini, wakati kila mtu alikuwa anamuogopa kweli kweli hapa mjini Songea, hata katika maeneo ya jirani pia. Ni kitu gani sasa hiki ambacho kinaendelea? Ina maana kweli huyo mwanamke hatuogopi kabisa sisi au? Alikuwa anauliza vile swali Bwana King Rafael Maembe kwa sauti ambayo ilikuwa nasikika kibwege. Wakina Abasi wakamtazama King kama vile walikuwa wanashindwa kabisa kujibu swali ambalo alikuwa ameuliza. Ama inawezekana atakuwa hatujui kabisa sisi ni akina nani? Alikuwa anazidi kuuliza vile swali Bwana King, na huku alikuwa anainuka kutoka kwenye kochi na kuanza kutembea kuelekea nje, na huku wenzake walikuwa wanafuata nyuma nyuma. Kwa sasa tutafanyaje hapa King? Alikuwa anauliza pale swali Bwana Abasi kwa sauti ambayo ilikuwa na tahadhari na wasiwasi juu yake, kwa sababu ukweli ni kwamba licha ya kufanya uhanisi mwingi sana, lakini hawajawahi kabisa kupata mpinzani kama huyu, na tena akiwa ni mwanamke ambaye walikuwa wanamchukulia kama mnyonge sana kwao. Bwana King Rafael Maembe hakujibu kitu. Wanaendelea tu kutembea kimya kimya mpaka wanapofika nje kabisa ya ukumbi wa Kuchile Pub. Wanaelekea kwenye gari yao na kisha kuingia ndani ya gari hilo ambalo lilikuwa ni Land Rover Discovery 5. Na kisha Bwana King Rafael Maembe analiwasha gari hilo na kuondoka, na huku wote bado wakiwa wako kimya. Safari ya kwenda mjini ilikuwa inaendelea. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anamsemesha mtu mwingine ndani ya gari. Kila mtu alikuwa anafikiria la kwake tu, mpaka walipokuwa wanakaribia kumaliza mpando wa bomba mbili, ndipo sasa Rafael Maembe akazungumza. Unajua, kusema kweli kabisa mimi nashangaa sana kwamba ni kwa nini tunakuwa na wasiwasi kiasi kama hiki. Kwanza kabisa mtu mwenyewe ni demo tu yule. Alikuwa anazungumza vile Rafael Maembe, na huku alikuwa anakata kuwa na kulia, na alikuwa anaifuata sasa barabara ambayo imeelekea viwandani. Na kusema kweli kabisa King, yani huu ni upuuzi kabisa. Yani muda wote tumeganda tu tunawaza kuhusu yule mwanamke, wakati tumeshawahi kuangusha vigogo kwa vigogo hapa mjini. Alikuwa anazungumza vile Bwana Abasi kwa sauti ya kulaumu kweli kweli. Wakati huo Bwana Rafael Maembe alikuwa anapunguza mwendo kwenye makutano ya barabara ya viwandani pamoja na ile ya kuelekea katika mtaa wa Zanzibar. Hapo sasa ni kama vile vijana hawa walizituka kutokea kwenye wenge na kukumbuka hadhi yao. Da. Ni kweli kabisa jamani, kama ambavyo Abasi anazungumza. Sisi ni watu wakubwa, tunaweza vipi kumwogopa malaya mmoja tu kama yule? Alikuwa anazungumza vile Lula kwa sauti ambayo ilikuwa imechangamka na kujiamini zaidi. Na asichokijua huyu malaya ni kwamba ameshajichongea mwenyewe. Sasa ameyakanyaga. Alikuwa anazungumza vile King Rafael Maembe, na huku alikuwa anaendelea kuendesha gari kukatiza mitaa ya Songea mjini akiwa anatafuta barabara ya majengo nyumbani kwa kina Abasi ambako wenzake ndio walikuwa wameacha magari yao. Kwanza kabisa picha linaanza Debo anatafutwa kama muuaji. Alikuwa anazungumza vile King kwa sauti ambayo ilikuwa na hali ya ushindi. Na akikamatwa tu na jeshi la polisi, mimi nakwenda kumchomoa mahabusu kule kule. Alafu anapigwa miti. Mshenzi kabisa yule. Anatiwa dudu mpaka asubuhi kabisa na kisha tunamrudisha tena mahabusu. Alikuwa anazungumza vile King Rafael Maembe na wenzake wakacheka kwa furaha. Kaka, una mipango ya mbali sana kusema kweli kabisa. Unajua sikuwa nimefikiria kabisa swala kama hilo yani. Alikuwa anazungumza vile Bwana Abasi akionyesha furaha ya wazi kabisa. Yani hapa kilichobakia ni kwamba ni kusisitiza tu huyo malaya akamatwe haraka basi, ili kusudi sisi tufanye mambo yetu. Alikuwa anazungumza vile Bwana King, na huku alikuwa anaonekana kupendezwa na kile ambacho alikuwa anakiwaza. Tukirejea sasa kule hotelini Makimakuruga, Inspekta wa jeshi la polisi Revocatus Balongo alikuwa anamaliza sasa kukagua chumba cha meneja wa hoteli Bwana Ignace Msosa, na kisha anatoka nje ambako anamkuta yule askari mwenzake akiwa pamoja na bidada Pamela. Haya dada, unaweza kuniambia sasa ilikuwa vipi mpaka ikatokea hii? Alikuwa anauliza vile swali Inspekta Revocatus, na huku alikuwa anamtazama Pamela. Hapo sasa Pamela alianza kueleza kila kitu kama ambavyo alikuwa ameshuhudia, kuanzia pale ambapo alikuwa ameingia katika ofisi ya meneja na kukuta kulikuwa na maongezi kati ya meneja Bwana Ignace Msosa pamoja na yule mwanamke mrembo ambaye mwanzo alikuwa ameficha bunduki kwenye koti la baridi. Mwanzo nilikuwa nadhani ya kwamba atakuwa ni mteja tu, alikuwa na shida fulani. Lakini sasa baadaye nikasikia Msosa alikuwa anamwambia kwamba alijua kwamba atajileta kufuata vitu vyake. Sikujua kabisa walikuwa wanazungumzia vitu gani. Alikuwa anajieleza vile bidada Pamela ambaye katika maelezo yake alieleza kila kitu ambacho alikuwa anakumbuka. Inspector Revocatus sasa alianza kupata picha kwamba matukio haya yalikuwa yanahusiana moja kwa moja. Unasema kwamba walikuwa wanazungumzia vitu vya huyo mwanamke? Ni kwamba ilibidi viende kwa King Rafael Maembe? Alikuwa anauliza vile swali Inspector Revocatus. Ndio afande. Kwa sasa ulimsikia kabisa meneja Msosa alikuwa anasema kwamba hivyo vitu vilikuwa kwa Hamisi, sio? Ndio afande. Lakini sasa yule mwanamke akasema kwamba tayari ameshavichukua na ameshamuua huyo Hamisi. Alikuwa anajibu vile Pamela. Hapo sasa Inspector Revocatus akajikuta alikuwa anatikisa kichwa kukubali jambo fulani. Huyu mwanamke lazima atakuwa ni Dr. Linda huyu. Na tayari atakuwa ameshaanza kufanya kile ambacho alikusudia kufanya. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus ambaye huyu kichwani mwake alikuwa anawaza jambo moja kubwa ya kwamba kama ataweka wazi jina la mshtukiwa, lazima serikali ya nchi yake ya Mbogolendi itatuma wapelelezi kwa haraka sana ili kusudi kuja kusimamia uchunguzi, na kama wakimpata basi kila kitu kitakuwa wazi, kuanzia kutekwa kwake pamoja na kushambuliwa na watu waliohusika na utekaji wake. Na kusema kweli kabisa, naona mambo yameshaanza kuwa magumu. Sasa sijui anafuata nani hapa kuuawa. Alikuwa anajisemea vile tu mwenyewe Inspector Revocatus Balongo, ambaye alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba kazi ilikuwa imeshaanza kuwa ngumu. Wakati ule ule sasa akamwona Koplo Rahimu Mtauni alikuwa anaibukia kutokea kwenye ngazi, na huku alikuwa ameongozana na askari wanne akiwemo daktari wa jeshi la polisi pia. Hao sasa waingie ndani kutoa mwili wa marehemu. Wacha mimi nikaujulishe uongozi wa hoteli juu ya hili tukio lililotokea. Lakini wakati mnatoka ni vizuri sana kama hamtawastua watu wengine. Wewe tunakwenda wote katika chumba cha kamera. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus Balongo, na huku alikuwa anamtazama Koplo Rahimu Mtauni. Hapo sasa askari hawakusubiria kuambiwa na Koplo Mtauni ni kitu gani cha kufanya. Waliingia ndani ya chumba cha ofisi ya meneja Bwana Ignace Msosa marehemu, ikifuatiwa na sauti za miguno ya masikitiko. Wakati huo Inspector Revocatus alikuwa anatembea kuelekea kwenye chumba cha kamera za ulinzi akiambatana na huyu Koplo Rahimu Mtauni pamoja na yule askari mwingine ambaye alikuwa amekuja na Inspector Revocatus akiwa anamchukua Pamela na kushuka naye chini. Tukielekea tena upande wa pili nje kabisa ya mji sasa, kule shambani kwa Babu Mchopa, pembezoni kabisa mabarabara ya Mpingi, kilomita kama 7 kutokea Mahilo. Babu Mchopa tunamuona alikuwa amesimama nje ya nyumba yake upande wa mbele. Alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa na wasiwasi mkubwa. Macho yake alikuwa anatazama katika upande wa barabarani ambako sasa unaonekana mwanga wa gari uliokuwa mita kama 200 kutoka pale alipo, kwa maana kwamba gari lilikuwa limeshaacha barabara ya Mpingi na kuchepukia tayari kuelekea katika eneo la shamba lake. Sasa aliweza kusikia muungurumo wa gari hili ambalo lilikuwa karibu zaidi na pale nyumbani kiasi cha kuweza kulitambua Land Rover 110. Hata dakika 5 mbele tayari lilikuwa limeshasimama, na Arvin pamoja na mwenzake Linda walikuwa wameshashuka kutoka kwenye gari hilo. Siku nyingine hakikisha kwamba unapiga simu. Kwa Kunijulisha kwamba mko salama. Si unajua kwamba simu yangu mimi huwa sijiungi kabisa kifurushi. Alikuwa anazungumza vile Babu Mchopa, na huku alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amekasirika. Sasa babu, unachukia kitu gani? Alikuwa anauliza vile swali Arvin, na huku alikuwa anampatia babu yake chupa moja ya pombe kali. Babu anapokea chupa hiyo na huku alikuwa anamtazama Linda kwa mshangao. He. Kwa sasa mlishindwa kufanya kile ambacho mlichokusudia ama? Alikuwa anauliza vile swali Babu Mchopa, na huku alikuwa anaendelea kumtazama Linda ambaye huyu alikuwa amekumbatia tu chupa ya waini. Hapana babu, tumeshafanikiwa kuwamaliza watu wawili. Anazungumza vile Arvin Mchopa, na huku na yeye alikuwa anamtazama Linda ambaye muda wote alikuwa anatabasamu tu. Sasa si ndio mnajipongeza ama? Alikuwa anauliza vile swali Babu Mchopa kwa sauti ambayo ilikuwa na mshangao wa utani. Linda akadakia pale pale. Bado hatujajipongeza babu, kwa sababu kazi inaendelea. Alikuwa anazungumza vile Linda ambaye huyu alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa amechangamka kwa pombe ambayo alikuwa amekunywa, na huku alikuwa anamshika mkono wa Arvin. Haya basi twende tukajipongeze chumbani. Alikuwa anazungumza vile Linda, na huku alikuwa anamvuta mkono wa Arvin akiwa anamuongoza njia ya kuelekea ndani. Na sio Arvin peke yake, hata Babu Mchopa alitoa macho kwa mshangao kweli kweli. Lakini Malkia, tumeacha begi pamoja na bunduki kwenye gari. Ngoja kwanza nikachukue. Alikuwa anazungumza vile Arvin, na huku alikuwa anajipapatua kutokea kwenye mkono wa Dr. Linda ambaye tayari alikuwa ameshafikisha nusu ya chupa ambayo alikuwa anakunywa. Oh, sawa basi kachukue kila kitu eh. Alikuwa anazungumza vile Linda, na huku alikuwa anasimama kumsubiri Arvin. Arvin akiwa na mshawasho wa kwenda kujipongeza chumbani kama ambavyo Linda alikuwa amemwambia. Alichukua begi pamoja na bunduki kwenye gari haraka haraka na kisha akamfuata Linda. Nao sasa waliongozana kuelekea ndani wakitumia msaada wa tochi za simu zao. Huku upande wa pili tena, mida hii ya saa 7 za usiku tayari kulikuwa na video ilikuwa imeshaanza kusambaa mitandaoni. Ilikuwa inamuonyesha mtu ambaye alikuwa amelala sakafuni na huku kichwa kikiwa kimepasuka vibaya na kutawanya damu nyingi sakafuni. Video hiyo ilikuwa imeambatana na kichwa cha habari ambacho kilikuwa kinasomeka mhudumu wa hoteli auawa kikatili. Video hiyo ilikuwa inamhusu moja kwa moja kijana Hamisi. Ni wazi kabisa kwamba kuna mmoja kati ya mashuhuda wa mwanzo kabisa ndio alikuwa ameichukua video hiyo kwa siri. Haikuwa ni video nzuri kabisa kuitazama kimaadili ya mtandao, lakini sasa ilipata watazamaji wengi kweli kweli na tena kwa muda mfupi sana. Wakati huo bado Inspekta Levocatus Balongo alikuwa kwenye chumba cha usimamizi wa video za ulinzi wa hoteli ya Makima Kuruga, na sasa alikuwa anakagua kipande fulani cha video, kipande ambacho kilikuwa kinamuonyesha mwanamke mwenye umbo zuri aliyevalia koti jeusi la baridi ambalo alikuwa amekumbatia kwa mkono wake wa kushoto. Mwanamke huyu ambaye alikuwa amejiziba uso wake kwa kipande cha nguo anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa anaingia ndani ya hoteli hii na kisha anapanda ngazi kuelekea ghorofa ya pili. Na mwisho anaonekana alikuwa anasimama katika mlango wa ofisi ya meneja kabla hajaingia na kupotelea ndani. Dakika kama mbili baadaye anaonekana Pamela alikuwa anasimama nje ya mlango wa ofisi ya meneja na kisha kuingia ndani na kisha mlango unafungwa. Hapo sasa zinapita dakika kama 6 kwenye video hiyo na kisha anaonekana huyu mwanamke akiwa anatoka nje na huku alikuwa anaficha bunduki yake kwenye koti lake la baridi ambalo alikuwa amelivaa. Inspekta Levocatus Balongo akiwa pamoja na vijana wawili ambao ndio walikuwa wanafanya kazi ya kuongoza kamera za ulinzi hapa ofisini, lakini pia akiwa na kijana mwanaume mmoja ambaye huyu alikuwa ni msaidizi wa meneja Ignace Msosa ambaye alikuwa amesimama karibu kabisa na Koplo Rahim, anatumia kamera mbalimbali kumfuatilia huyu mwanamke ambaye kwa mwonekano wa umbo lake alikuwa anavutia kweli kweli, na mwisho anaonekana alikuwa anatoka nje na kupotelea kabisa upande wa barabarani. Ukweli ni kwamba licha ya kutazama ile video mara kadhaa katika kona mbalimbali na huku akijaribu kuikuza ndani na nje, pengine angeipata sura ya mwanamke huyu, lakini sasa inspekta huyu anashindwa kabisa kuipata sura halisi ya mwanamke ambaye alikuwa ameifunika kuanzia pua mpaka kidevu na kufanya akose kabisa taswira halisi ya mwanamke huyu.
Sema kweli kabisa, huyu mwanamke ni hatari sana. Na ni wazi alikuwa ameshajua kabisa kwamba kutakuwa na kamera hapa za kurekodi matukio, na ndio maana akajificha uso wake mapema. Alikuwa anazungumza pale Koplo Rahimu mtauni, na huku walikuwa wanaendelea tu kutazama video kwenye moja kati ya kompyuta za pale ofisini. Na ni wazi kabisa kwamba atakuwa alishafanya uchunguzi mapema kabisa kabla ya kuanza kufanya hii kazi. Alikuwa anazungumza pale Inspector Revocatus Balongo, na huku alikuwa anaendelea kutazama video kabla ya baadaye kuahirisha mara baada ya kuona kwamba asingeweza kabisa kunufaika kwa chochote na video hizo. Koplo Rahimu alikuwa anatamani warejee masaa kadhaa nyuma, wakati ule ambao alikuwa anamfukuzia huyu mwanamke mle ndani ya ukumbi, kipindi ambacho angeonekana vyema kabisa. Lakini sasa alihofia kutoa ushauri kama huo kwa sababu na yeye angeonekana vyema kabisa katika video hiyo na kuanza kuzua maswali ambayo labda angehitaji maelezo kwamba yeye alikuwa anahusika vipi. Inspekta Balongo akamtazama huyu ambaye alikuwa amesimama pembeni ya Koplo Rahim, ambaye ndiyo meneja msaidizi wa hoteli hii ya Makimakuluga. Meneja sasa anaweza kumjulisha mmiliki wa hoteli juu ya hiki ambacho kimetokea. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Revocatus Balongo na kisha akamtazama Koplo Rahim. Sasa tuondoke zetu, kwa sababu hapa hakuna chochote ambacho tunaweza kupata, lakini tutakuja kesho kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus Balongo, na huku alikuwa anaanza kutembea kuelekea nje ya chumba hiki cha kuongezea kamera za ulinzi. Tukielekea tena upande wa pili, vijana watano maarufu kama FGA, yani ikiwa ni kifupi cha neno Five Gorilla Army, ikimaanisha jeshi la masokwe watano, ambao ni akina Rafaeli Maembe, mtoto wa gavana wa kanda hii ya kusini ambaye wenzake wanapenda kumwita King. Lakini pia mtu wa pili ni Abasi Makunja ambaye huyu ni mtoto wa mwenyekiti wa chama cha siasa hapa kanda ya kusini, na mwingine ni Peter Mkereja, mtoto wa mkurugenzi wa jiji la Songea. Lakini pia kuna Abdalla Mdungi, yeye ni mtoto wa mkurugenzi wa idara ya usafirishaji wa kanda nzima ya kusini, pamoja na Arnold ambaye huyu ni mtoto wa meya wa jiji la Songea. Mida hii sasa vijana hawa wote watano kila mtu alikuwa amejilaza kitandani. Alikuwa anawaza tu kile ambacho kilikuwa kimetokea usiku ule, yani wakati wao wanasubiria msichana mrembo aletwe mikononi mwao, wakamfanya kile ambacho alikuwa amepanga kumfanyia, ikiwa ni pamoja na kumbaka kwa zamu mpaka hamu zao ziishe. Badala yake wanapata habari kwamba mwanamke huyo alikuwa ameshaua watu wawili ndani ya usiku mmoja, na tena kwa muda mfupi tu kama hivyo. Na tatizo lilikuja pale ambapo kila mtu aliamua kupoteza kabisa mawazo hayo kwa kuwasha simu na kisha kuingia mtandaoni, akizania kwamba ataangalia habari nyingine kabisa na kusahau kabisa kile ambacho kimetokea kuhusu ya mwanamke. Lakini sasa kile ambacho anakutana nacho huko mtandaoni kilikuwa ni zaidi ya kile ambacho alikuwa anadhania, kwa sababu alikutana na video ya kutisha kwelikweli ambayo ilikuwa na kichwa cha habari kinachosomeka mhudumu wa hoteli auawa kinyama. Kila aliyekuwa ameiona video hiyo alijikuta alikuwa anasisimkwa na mwili wake. Haiwezekani kabisa jamani, yule demu anaweza vipi kuwa katili namna kama hii? Na mbona demu mwenyewe ni mshamba mshamba tu yule? Alikuwa anajiuliza vile tu maswali bwana King Rafael Maembe, na huku alikuwa anahisi muda wote anaweza kukutwa na kitu kama kile hata yeye. Lakini sasa mara baada ya kuanza sana, King akagundua jambo. Lakini jamani, hakuna mtu yoyote ambaye hajui hapa mjini mimi ni nani. Kila mtu hapa mjini ananiogopa, hata viongozi wakubwa kabisa wa serikali. Ni kwa nini sasa asingeniua mimi? Badala yake amekwenda kuwaua mabwege tu kama hawa. Alikuwa anajisemea tu King Rafael Maembe, na huku alikuwa anazima simu yake na kuweka pembeni. Mawazo hayo hakuwa nayo King Rafael peke yake, lakini kila mtu kati yao alikuwa anawaza na kujipatia majibu kama hayo pia, kwamba yule mwanamke atakuwa anajua wao walikuwa ni akina nani hapa mjini, na kwamba kila mtu anawaogopa kama COVID-19. Tukielekea upande wa pili tena kule shambani, Akiwa na kimuhemuhe cha kujipongeza, kijana wetu Arvin aliingia chumbani pamoja na Dr. Linda Alexander. Arvin aliweka begi pembeni na huku Linda alikuwa anavua viatu vyake. Arvin, zima tochi basi, inaniumiza macho. Alikuwa anazungumza vile Linda, na huku alikuwa anapanda juu ya kitanda na alikuwa na chupa yake ya pombe ambayo alikuwa ameikumbatia kwa pani. Arvin anazima tochi kama ambavyo alikuwa ameambiwa, na huku kichwani mwake alikuwa anajua kabisa kwamba anakwenda kufaidi kitu fulani maalum, kwa sababu alivua viatu vyake na kisha alivua t-shirt na suruali. Lakini ile anataka kupanda kitandani tu, mara akasikia sauti ya mkoromo mwepesi kutoka pale kitandani. Hiyo ilimaanisha wazi kabisa kwamba tayari Dr. Linda Alexander alikuwa ameshalala. Asa ndio kujipongeza gani huko tena? Alikuwa anauliza vile swali Arvin kwa sauti ya kuchukia, na huku alikuwa anavaa tena suruali yake, na kisha alichukua chupa ya waini na kutoka zake nje ambako alimkuta babu yake alikuwa anakunywa pombe yake kama kawaida. Vipi, mmeshamaliza kujipongeza tayari? Alikuwa anauliza vile swali babu Mchopa, na huku alikuwa anacheka kicheko cha kuzomea. Arvin anashindwa kabisa kumjibu babu yake, anafungua waini na kisha kuigugumia kwa fujo, na huku akiwa anamtazama babu yake kwa jicho la kuchukia. Tukirejea sasa huku mjini, mida hii ya usiku wa manane, bado inspekta wa jeshi la polisi Revocatus Balongo alikuwa hajalala. Ndio kwanza alikuwa anaingia makao makuu ya jeshi la polisi kanda ya kusini. Moja kwa moja anaingia na kuibukia mapokezi. Hapo sasa anawakuta askari wawili pamoja na wanawake wawili, mmoja akiwa ni yule mwanamke ambaye alikuwa amekutwa chumbani kwa Hamisi, ambaye sasa alikuwa amevalia suruali yake ya jinsi vizuri, na mwanamke wa pili alikuwa ni yule ambaye alikuwa amekutwa katika ofisi ya meneja Ignas Msosa. Wanawake hawa ni Pamela pamoja na Gertrude. Namwomba mmoja katika chumba cha mahojiano. Alikuwa anazungumza pale Inspekta Revocatus Balongo, na huku alikuwa anaelekea kwenye ngazi ambako alipanda ngazi kwa haraka haraka mpaka sakafu ya pili ambako aliingia kwenye ofisi ya mastafu wa CID, ambako sasa mida hii hakukuwa na mtu hata mmoja. Yeye alifuata meza yake na kisha kuchukua kifaa fulani ambacho kilikuwa kinafanana kabisa na kifaa cha kusikilizia muziki. Mara baada ya hapo, Inspekta Revocatus anatoka ofisini na kisha kushuka kwenye sakafu ya chini ambako safari hii haelekei upande wa mapokezi. Badala yake anaelekea katika upande wa ndani zaidi katika hili jengo la polisi kanda ya kusini. Safari yake Inspekta Revocatus inaishia katika mlango wa chumba kimoja ambacho kilikuwa kimepewa jina la chumba cha mahojiano. Anafungua mlango na kisha kuingia ndani. Humo anamkuta askari wa kike ambaye alikuwa amesimama pembeni ya Pamela, yani yule mwanamke ambaye alikuwa amekutwa katika ofisi ya meneja Bwana Ignas Msosa pale katika hoteli ya Makima Kuruga, ambaye uso wake bado ulikuwa unaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa na wasiwasi mwingi. Alikuwa amekaa kwenye kiti kimoja cha chuma mbele ya meza ya chuma na alikuwa anatazama kiti kingine cha chuma mbele yake. Ni dada nani vile? Alikuwa anauliza vile swali Inspekta Revocatus Balongo, na huku alikuwa anakaa kwenye kiti cha chuma ambacho kilikuwa kinatazamana na kile ambacho alikuwa amekalia Pamela, na huku kijana huyu alikuwa anagusagusa kile kifaa chake kama cha kusikilizia muziki na kisha akakiweka mezani. Naitwa Pamela, anajibu vile Pamela. Na hapo sasa Inspekta Revocatus anatoa kitabu chake na kalamu ya wino na kisha anaandika kitu fulani ambacho mimi na wewe hatujui kabisa alikuwa anaandika nini. Dada Pamela, mimi najua vizuri kabisa kwamba wewe ni mhudumu wa pale Makima Kuruga Motel, lakini pia napenda kujua una mahusiano gani na Ignas Msosa zaidi ya kwamba alikuwa ni meneja wako. Alikuwa anauliza vile swali Inspekta Revocatus, na huku alikuwa anamtazama Pamela ambaye alikuwa anatazama chini na huku alikuwa anachezea vidole vyake. Inspekta Revocatus anagundua ugumu wa swali lake ambalo alikuwa ameliuliza, ambalo pengine ilikuwa ni vigumu kujibika kutokana na mazingira. Yeye mwenyewe akajikuta alikuwa anatabasamu. Dada Pamela, mimi sidhani kabisa kama kuna ubaya kuwa na urafiki na bosi wako. Nilikuwa nataka nijue tu ili kusudi niweze kujua tunazungumza vipi.
Isitoshe lengo langu tumalize mahojiano haraka sana, ili kusudi wewe pamoja na mwenzako mkapumzike, maana nyie sio wahalifu. Na wala sisi kama jeshi la polisi hatuna haja kabisa ya kuwashikilia. Sisi kile ambacho tunataka tupate mwanga wa kumpata muuaji tu basi. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus Balongo kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa urafiki. Hapo sasa Pamela aliitikia kwa kichwa akionyesha kwamba alikuwa anakubaliana naye. Okay, sawa. Sasa naomba unijibu vizuri kabisa kile ambacho nakuuliza Pamela, na uniambie ukweli kabisa wa kile ambacho nitakuwa nakuuliza. Alikuwa anazungumza pale tena Inspector Revocatus Balongo, na Pamela akaitikia kwa kichwa kuonyesha kwamba alikuwa amekubaliana na hilo. Sawa. Haya, niambie sasa. Ignasi Msosa alikuwa katika hali gani wakati anazungumza na yule mwanamke? Alikuwa anauliza vile swali Inspector Revocatus Balongo kwa sauti ile ile ya urafiki, na huku alikuwa anamtazama Pamela ambaye bado alikuwa anatazama tu pale mezani. Hapo sasa Pamela naye akaanza kueleza. Ukweli kabisa kakaangu ni kwamba japo nilikuta maongezi yao yalikuwa yameshaanza, lakini niliona wazi kabisa kwamba yule mwanamke alikuwa anazungumza taratibu, na huku meneja Msosa alikuwa anazungumza kwa ukali sana, akionyesha wazi kabisa kwamba ni kama hakuwa anataka yule mwanamke aje pale hotelini, na akasema kwamba atamfungia mle ndani ili kusudi awaite akina King Rafael Maembe waje kumchukua wakamfanyie kile ambacho atatamani wao kumfanyia. Lakini sasa yule mwanamke akafunga mlango yeye mwenyewe, alafu akatoa bunduki na kisha kumlipua kichwani. Mimi nilikuwa nataka nipige kelele, lakini akanipiga kichwani akaniambia kwamba nitulie pale pale. Alikuwa anazungumza pale Pamela kwa sauti ambayo ilikuwa na wasiwasi ndani yake. Inspector Revocatus Balongo anaandika kidogo kwenye diari yake na kisha akamtazama tena bidada Pamela. Kule hotelini ulisema kwamba kuna vitu ambavyo alikuwa anavizungumzia kwamba vilikuwa kwa Hamisi. Unaweza kurudia tena kunieleza nikapata kukuelewa vizuri? Alikuwa anauliza pale swali Inspector Revocatus Balongo, na huku bado alikuwa anamtazama Pamela usoni. Ndio anaweza kueleza afande. Meneja Msosa alimwambia yule dada kwamba alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba atafuata vitu vyake pale hotelini. Na tena Msosa alisema kwamba alikuwa ameagiza vitu vya yule mwanamke vikachukuliwa nyumbani kwa Hamisi ili kusudi apatiwe King Rafael Maembe. Hapo ndipo sasa yule mwanamke akasema kwamba hivyo vitu tayari alikuwa ameshavichukua. Alikuwa anajieleza vile tu bidada Pamela, ambaye mara baada ya kutulia kwa sekunde chache aliendelea kueleza. Yule mwanamke alipozungumza hivyo sasa, meneja Msosa akapatwa na hasira sana. Akauliza kwamba hivyo vitu alikuwa amempatia Hamisi mwenyewe ama alikuwa amekwenda kwa maana ya kuviiba. Yule mwanamke akasema kwamba amechukua mwenyewe na alikuwa ameshammaliza tayari Hamisi. Lakini meneja Msosa hakuamini kabisa maneno hayo, kwa sababu alizidi kuwa mkali mpaka alipoiona bunduki. Ndipo sasa akaanza kuomba asiuliwe. Lakini yule mwanamke hakusikia kabisa, akammaliza kabisa meneja Msosa. Alikuwa anazungumza pale Pamela na huku alikuwa anaanza kulia. Inspector Revocatus Balongo aliandika vitu vile vitatu kwenye diari yake na kisha akamwambia yule askari wa kike amtoe pale Pamela na kisha akamlete yule mwanamke mwingine. Tukielekea tena upande wa pili kule mashambani kwa Babu Mchopa, Arvin Mchopa pamoja na babu yake bado walikuwa nje usiku huu wa manane. Walikuwa wamekaa tu kwenye tairi moja chakavu la trekta ambalo hili lilikuwa limelazwa karibu kabisa na kiambaza cha nyumba kubwa karibu na mlango wa kuingilia ndani. Kwa sasa na wewe umenuna kitu gani? Alikuwa anauliza pale swali Babu Mchopa, na huku alikuwa anacheka mwenyewe. Unaniuliza swali gani tena babu? Kwani wewe hukumsikia kile ambacho alikuwa amezungumza wakati tunaingia ndani? Alikuwa anauliza pale swali Arvin kwa sauti ambayo ilikuwa na jazba. Acha ubwege mjukuu wangu. Unafikiri kwamba utampata kiurahisi kabisa mwanamke bikira kama huyu?
Alikuwa anauliza pale swali Babu Mchopa kwa sauti ambayo ilikuwa na mshangao wa dhihaka. Hapo sasa ni kama vile akamzidishia hasira zaidi Bwana Arvin. Nani aliyekuambia kwamba yule mwanamke ni bikira babu? Ama mizimu yako ndio imekuotesha usiku kwenye ndoto? Alikuwa anauliza pale swali Arvin, na huku mara kwa mara alikuwa anabugia pombe yake ambayo kwa muda mfupi ilikuwa imeshafika nusu kwenye chupa. Na kumbe wewe ni mjinga kiasi kama hicho mjukuu wangu. Yaani hata hujaona kabisa yale maziwa kifuani jinsi yalivyosimama kama embe bichi kabisa. Alikuwa anazungumza pale mzee Mchopa. Hapo sasa ni kama vile alikuwa anamgutusha Arvin ambaye huyu aliduazika. Arvin anamtazama babu yake kwa macho ya udadisi. Hivi ni kweli babu eh? Na ndio maana nilipoyagusa wakati na mpaka mafuta yalikuwa ni magumu gumu kweli. Alikuwa anazungumza pale Arvin kwa sauti ya ungamuzi. Sasa je, wewe unacheza na watoto wa Mbogolendi wewe? Alikuwa anazungumza vile babu Mchopa kwa sauti ya kusifia. Mara baada ya kunywa pombe kwa pupa na huku akiendelea kuzungumza mambo ya hapa na pale, Arvin sasa akajiinua bila hata kumweleza chochote babu yake. Anajikongoja mpaka chumbani kwake ambako huko anasikia mkoromo mwepesi kutoka kwa Dr. Linda Alexander. Bila kuzungumza wala kusubiria, anajilaza kwenye tandiko lake pale chini, na sekunde chache baadaye akaanza kukoroma pia. Hakusikia kabisa hata sauti za kuweweseka za Dr. Linda. Tukirejea tena upande wa pili katika makao makuu ya jeshi la polisi kanda ya kusini, katika chumba cha mahojiano, safari ilikuwa ni kama mwanzo tu. Ukimwacha inspekta wa jeshi la polisi Revocatus Balongo pamoja na yule askari wa kike, sasa kulikuwa na mwanamke alikuwa amekaa mbele ya meza kwenye kiti cha chuma. Alikuwa ni yule mwanamke ambaye alikuwa amekutwa kwenye chumba cha Hamisi kule misifuni. Huyo alikuwa ni zaidi ya Pamela. Yeye alionekana wazi kabisa kwamba alikuwa ni mwenye hali ya mshtuko mkubwa sana. Pole sana dadangu, lakini pia hauna haja ya kuogopa sana kwa sababu uko salama kabisa kwa sasa. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Revocatus Barongo kwa sauti tulivu kabisa ya kirafiki, na huyu mwanamke mbele yake akaitikia kwa kichwa akikubali kile ambacho alikuwa ameambiwa. Okay. Unaweza kunitajia majina yako na kazi ambayo unaifanya dada? Alikuwa anazungumza vile Inspekta Revocatus Barongo, na huku kile kifaa cha kuchezea muziki kilikuwa mezani. Wakati huo yeye mwenyewe alikuwa na kitabu chake mezani pamoja na kalamu ya wino mkononi mwake pia. Mimi naitwa Getruda. Nafanya kazi katika idara ya maji ya mkoa. Alikuwa anazungumza vile huyu mwanamke ambaye kichwani mwake alikuwa anajilaumu kweli kweli kwa kuendekeza muwasho wa kunde yake ambao ndio ulikuwa umempeleka kwa Hamisi ambaye leo alikuwa ametembelewa na Israeli. Inspekta Revocatus anaandika mawili matatu kwenye kitabu chake na kisha anamtazama tena bidada Getrude. Bwana Hamisi alikuwa ni mume wako ama alikuwa ni mpenzi wako? Alikuwa anauliza vile swali Inspekta Revocatus Balongo, ambaye kichwani mwake alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba katika hali ambayo alikuwa amekutwa nayo Hamisi pamoja na huyu mwanamke, ni wazi kabisa kwamba walikuwa wametoka kunyanduana. Getruda anashindwa kabisa kujibu swali hilo. Anabaki alikuwa ameinamisha kichwa chini kwa aibu. Na pengine linaweza kuwa ni swali gumu sana dada. Labda nikuulize swali jingine kwamba una muda gani toka umefahamiana na Hamisi na mlianza lini kwa pamoja? Alikuwa anauliza pale swali Inspekta Revocatus, na safari hii swali hilo lilikuwa ni rahisi kwake. Tumeanza leo leo tu, alikuwa anajibu pale Gertrude, japo lilikuwa ni jibu la ukweli kabisa, lakini alikuwa amelitamka akiwa na maana kwamba hakuwa anajua lolote kuhusu Hamisi zaidi ya kile ambacho alikuwa amekifuata kwake tu basi. Inspekta Revocatus Barongo anatabasamu kidogo na kisha anamuuliza tena swali Gertrude. Na unaweza kunieleza namna gani tukio lilivyotokea pengine? Alikuwa anauliza pale swali Inspekta Revocatus.
Sisi tulikuwa chumbani tu, na mara ghafla akavamia ndani na bunduki mkononi. Akamwambia Hamisi anataka vitu vyake. Hamisi akampatia begi, alafu ndio akamuua. Alikuwa anasimulia vile kwa ufupi kabisa Gertrude, na huku alikuwa anazuia sauti ya kilio isimchomoke. Inspector Revocatus anashusha pumzi nzito. Pole sana Gertrude. Anazungumza vile Inspector Revocatus ambaye aliandika mambo mawili matatu kwenye diari yake na kisha kumtazama tena bidada Gertrude. Unaweza ukawa unakumbuka baadhi ya maongezi yao kabla ya Hamisi kuuawa? Alikuwa anauliza pale swali Inspector Revocatus, na hapo sasa Gertrude alianza kueleza baadhi ya maneno ambayo alikuwa anayakumbuka. Mimi nakumbuka tu kwamba yule mwanamke alimuuliza Hamisi ni kwa nini alimwekea dawa kwenye maji ili kusudi akamatwe na akina King. Hamisi akasema kwamba alikuwa amelazimika kufanya kama vile kwa sababu akina King wangemfanyia kitu kibaya sana kama angekaidi kufanya kama vile. Na yule mwanamke alisema kwamba ni bora tu angemwogopa yeye kuliko kuwaogopa akina King. Alikuwa anaeleza vile tu Gertrude. Hapo sasa Inspector Revocatus Balongo anapata picha kwamba ni kweli kabisa Dr. Linda Alexander alikuwa amefika pale hotelini Makima Kuluga na Hamisi akashirikiana na akina King Rafael Maembe kwa ajili ya kumteka mwanamke huyo. Dada Gertrude, wewe uliweza kumuona huyo muuaji? Alikuwa anauliza pale swali Inspector Revocatus Balongo, na huku alikuwa anamtazama bidada huyo usoni. Nilimuona kwamba ni mwanamke mzuri mzuri hivi. Alikuwa na shepu nzuri sana na sura ilikuwa ni nzuri pia. Alivaa kigano kifupi sana pamoja na koti jeusi. Alikuwa anazungumza pale Gertrude kwa sauti ambayo ilikuwa inaonyesha msisitizo, akionyesha kwamba alikuwa na uhakika na kile ambacho alikuwa anazungumza. Inspector Revocatus Balongo anatabasamu kidogo na kisha akauliza swali. Kwa sasa hata ukimwona sasa hivi unaweza kumtambua, sio? Ndio, kama nikimwona sasa hivi nitamtambua, kwa sababu sijawahi kabisa kumwona mwanamke mzuri kama yeye hapa Songea. Alikuwa anazungumza pale bidada Gertrude, na huku alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa anamaanisha kweli kile ambacho alikuwa anazungumza. Basi sawa, kwa leo inatosha. Na kama itatokea umekumbuka jambo jingine, basi unaweza kutujulisha mapema. Na kama utamuona pia huyo mwanamke, basi unaweza kutujulisha pia. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus kabla hajamwambia yule askari wa kike amchukue bidada Gertrude na kumtoa nje, ambako wote wawili walichukuliwa na gari la polisi na kupelekwa makwao. Giza lilikuwa limetanda sana mida hii. Anaonekana bidada Linda ambaye huyu alikuwa ameshikilia bunduki yake aina ya Jewa 88. Kijasho kilikuwa kinamtoka usoni. Sauti ya mehemo ya nguvu ilikuwa inamtoka mwanamke huyu, ikionyesha wasiwasi na uoga wa hali ya juu ambao alikuwa nao. Dr. Linda Alexander ambaye alikuwa anaonekana amevalia gauni fupi ambalo lilikuwa limechanika vipande vipande kiasi cha kusababisha baadhi ya sehemu zake nyeti kuonekana, anakaza macho yake gizani na anabahatika kumuona mzee Liawa akiwa uchi wa mnyama kama alivyozaliwa, na huku sehemu yake ya kiume ikionekana imesimama kwa uchi wa ngono. Alikuwa anamsogelea kwa mwendo wa kujivuta, na huku baadhi ya sehemu zake za mwili zilikuwa zimetapakaa damu. Dr. Linda anainua bunduki yake na kisha kuiweka usawa wa bega na kisha anaminya kifyatulio, yani trigger. Alikuwa anaruhusu risasi moja kuchomoka, nayo ilikwenda moja kwa moja kichwani kwa mzee Liawa na kutoboa kichwa chake na ikaenda kutokea upande wa pili. Dr. Linda ambaye alikuwa anategemea kuona Liawa alikuwa anaanguka chini, lakini ilikuwa ni tofauti kabisa na hicho ambacho alikuwa ametegemea, kwa sababu anamuona mzee Liawa alikuwa anaendelea kupiga hatua kumfuata, na ambaye zaidi anaonekana alikuwa anaacha tabasamu la uchu. Linda anatamani kupiga makelele, lakini alikuwa anahisi hewa ilikuwa inamjaa mdomoni na sauti ilikuwa inakataa kutoka. Anajipapasa ili kusudi kuipata risasi nyingine, lakini hakuwa na risasi katika sehemu ya kuhifadhia risasi kwenye kigauni chake ambacho alikuwa amevaa.
Sasa Dr. Linda Alexander anamuona mzee Liawa alikuwa ameshamkaribia kabisa. Anajaribu kukimbia lakini Dr. Linda anaona miguu yake inakuwa ni mizito. Badala yake anaanguka chini pale pale. Anapojaribu kuinuka anashindwa kabisa, na mzee Liawa alikuwa ameshamfikia tayari, na huku bado dudu yake mzee huyu ilikuwa amesimama dede kweli kweli. Dr. Linda anaona kwamba leo hakuwa na ujanja wote na alikuwa anakwenda kubakwa, na huku alikuwa anajiona kabisa, kwa sababu anamuona mzee Liawa alikuwa anapiga magoti mbele yake na kisha kuanza kuishika chupi yake ili kusudi amvue. Dr. Linda anakunja nguvu zake zote na kisha kurusha teke kwa nguvu, na hapo sasa ghafla anajikuta alikuwa anaamka kutokea kwenye usingizi na huku alikuwa anahema kwa nguvu. Hofu na uoga vikiwa vimemtawala. Giza lilikuwa limejaa chumbani. Anasikia sauti ya mkoromo tu wa Babu Mchopa kutoka chumbani kwake, sambamba na sauti za ndege wa usiku ambazo hizi zilikuwa zinasikika kutokea nje, zikiendana na maporomoko ya maji na mvumo wa upepo kwenye miti pia. Linda akiwa bado katika hali ya uoga kutokana na ndoto ambayo alikuwa ameiota. Sasa alikuwa amekaa kitandani anatazama kitanda chake kama vile alikuwa anajiuliza alale ama asilale. Lakini sasa ni kama vile alikuwa anapata jibu la kutokulala pale kitandani, kwa sababu anashuka kutokea kitandani na huku alikuwa na shuka lake na kisha kwenda kukaa chini kwenye tandiko ambalo alikuwa amelalia Arvin, ambaye pia alikuwa na hema katika mehema ya usingizi. Ni sawa na kusema kwamba alikuwa anatoa mkoromo mwepesi. Linda anakaa pembeni ya Arvin kwa sekunde chache. Anashindwa kabisa kujilaza kwa sababu sehemu ilikuwa ni ndogo kuliko kitanda. Hata hivyo usingizi unamchukua akiwa amekaa vile vile, na bila kujiuliza wala kusita anajilaza pembeni ya Arvin na tena katika ubavu wake kabisa, na huku anachukua mkono wa Arvin na kuuweka kwake, ikiwa ni kama amekumbatiwa na kijana huyu. Na hapo sasa ni kama vile akajiona kwamba yuko sehemu salama kabisa, maana sekunde chache baadaye akaanza kukoroma kabisa. Siku hii ya leo ikiwa ni siku ya Jumamosi, majira ya saa 2 kasoro za asubuhi, Inspekta wa jeshi la polisi Revocatus Balongo tayari alikuwa ameshawasiliana na RC wa Mataro na kumpatia taarifa zote za kiuchunguzi kuhusu matukio ya jana usiku. Mida hii ya asubuhi alikuwa nyumbani kwake ametulia tu sebuleni. Alikuwa anapitia maelezo ya uchunguzi na kusikiliza rekodi yake ya sauti ambayo alikuwa ameichukua jana usiku kwa wale mashahidi wake wawili, yani bidada Getruda pamoja na bidada Pamela. Lakini sasa licha ya kusikiliza kwa kurudia rudia mara kadhaa, hakuna chochote ambacho kilikuwa kimebadilika. Zaidi anaona kwamba kinachotakiwa ni kupatikana kwa Dr. Linda Alexander tu basi. Lakini sasa swala hapa linakuja kwamba ni vipi ataweza kumpata mwanamke huyu? Hapa sasa inabidi nimpige simu Sarafina wa ubalozi wa Mbogoland. Yeye ndio atanisaidia kumpata huyo mwanamke. Alikuwa anawaza pale tu Inspector Revocatus Balongo, na huku alikuwa anachukua simu yake na kupiga kwa Sarafina wa ubalozi wa Mbogoland hapa mjini Songea. Simu inaita kidogo tu na kisha inapokelewa. Halo kaka Revocatus, vipi habari za asubuhi? Anasalimia vile mwanamke kutoka upande wa pili wa simu. Kusema kweli kabisa Sarafina, habari sio nzuri kabisa, na ndio maana nimekupigia simu asubuhi ya leo. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus Balongo kwa sauti ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba mambo hayakuwa ni mazuri kabisa. Kuna kitu gani tena afande? Ni ishu ya Dr. Linda ama kuna ishu gani? Alikuwa anauliza pale swali mwanamke upande wa pili wa simu ambaye ndiyo Sarafina mwenyewe. Hapo sasa Inspector Revocatus Balongo anarudisha umakini kwa sababu aliona kwamba kama akimweleza Sarafina wazi kwamba Dr. Linda alikuwa ndio mshukiwa wa mauaji, basi lazima Sarafina angemnyima ushirikiano wa kile ambacho alikuwa anahitaji katika uchunguzi wake, hasa katika lengo la kumpata mwanamke huyo. Ah, ndio hivyo dadangu. Kusema kweli kabisa najikuta nina wasiwasi mkubwa sana na taarifa zenu. Nahitaji kujiridhisha kama kweli yuko salama. Vipi unaweza kunipatia namba mliowasiliana naye mara ya mwisho? Alikuwa anauliza pale swali Inspector Revocatus Balongo. Hapo sasa kilipita kimya cha sekunde kama tatu hivi.
Kusema kweli kabisa kaka Revocatus, sidhani kama una haja ya kuhangaika sana, kwa sababu yule ni mtoto wa waziri, na isitoshe walioomba tumtafute ndio waliopiga simu kwamba yuko salama. Kwa hivyo mimi nilikuwa nakushauri kwamba achana kabisa na hiyo habari kwa sasa. Alikuwa anazungumza vile Sarafina, na huku alikuwa anaonyesha wazi kutokujua kabisa chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini sasa dada, hata kama tumeambiwa yuko salama, huoni kwamba ni maajabu ni kwa nini mwenyeji wake amegoma kabisa kutoa ushirikiano? Kwa sasa ni muhimu sana kama ukanipatia nambari yake ya simu ili kusudi niweze kuwasiliana naye. Alikuwa anazidi kusisitiza vile Revocatus Balongo. Safari sasa kilifuata kicheko chepesi na kisha Sarafina alizungumza. Kilichoendelea tukutane nacho katika sehemu ijayo. Hiyo itakuwa ni sehemu ya pili katika msimu wetu wa pili wa simulizi yetu nzuri inaitwa Gobole la Urithi. Mtunzi anaitwa Edgar Mbogo na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix.